Mazingira ni kila kitu kwa mwalimu na mwanafunzi. Kwa mfano, katika klabu ya shule yangu mimi ina wanafunzi 54. Katika wanafunzi 54 waliopata elimu ya mazingira, tulishuhudia mwaka jana waliofanya mtihani wa kidato cha 4. Katika wale wanafunzi 54 ambao walikuwepo katika kidato cha 4, wote walifanikiwa kupata vyeti vya kidato cha 4. Kwanza ni uelewa wa kujua kwamba mazingira yanahusiana naye vipi kwenye academic performance yake. Na hata mkuu wa shule yetu aliwapa vyeti vya kutambua mchango wao kwa shule. Maana shule yetu ilikuwa mwanzoni kama gofu, ila baada ya huu mradi kuna miti, wametengeneza mapira ya viti, wametengeneza viunga vya kujisomea kwa kutumia nguvu zao, kwa kutumia karatasi ambazo zilikuwa zinatumika kama uchafu unachomwa. Wao walichukua wakafanya katika mzunguko, wakanunua mbao, wakatengeneza mabenchi. Ukija pale ndugu mtangazaji utajionea. Kwa hiyo watoto wamefanya vitu vingi kupitia uchafu unaopatikana shuleni, na hata kupitia hii klabu na hii kampeni waliotuletea wenzetu hao wa Nipe Fagio, tumeweza kutengeneza uhusiano mzuri kati yetu sisi na serikali ya mtaa. Mwenyekiti anakuja kukagua mambo ya mazingira katika shule yetu, na mara ya mwisho yeye ndo alileta miti, imekuja miti, watu wakakaa wakafanyia kazi. Kwa hiyo mazingira ni kila kitu.